Tunasema ni mama na sio mwingine, akiwa na Deputy President of the Republic of Kenya, Dr. Samuel Arap Ruto. Wapi nduru ya Ruto?
Aya, aya, aya. Aya. Wangwana wa Githurai hamjambo? Githurai hamjambo? Githurai hamjambo? Githurai hamjambo? Hey! Huyo mtu wa loudspeaker hapo asongeshe loudspeaker hapo, wananchi wasikie maneno. Aya. Basi wangwana wa Githurai hamjambo? Githurai hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono wangwana wa Githurai, Bwana Yesu asifiwe. Hey, hey. Basi wangwana wa Githurai, kwanza mimi ninataka kusema asante sana kwa kutukaribisha hapa Githurai. Mimi ninajua hapa Githurai ni mtaa wa mahasla. Ni kweli ama si kweli? Hii ni mtaa wa mahasla, ni kweli ama si kweli? Na mimi nataka niwaambie ndugu zangu watu wa Githurai, unajua mimi na rais wetu tulikuja hapa kwenu tukaomba kura yenu, mkatupatia na mkatuongezea maombi. Githurai, nimekuja kusema asante sana. Githurai, narudia kusema asante sana. Na mimi nataka niwaeleze, mbali na shukurani zetu, tulikubaliana na nyinyi ya kwamba ni lazima tupange vile maendeleo ya Kenya itapatikana. Ni kweli ama si kweli jameni? Na ndio sababu hiyo tukasema, tafadhali wale kuna loudspeaker ingine huko huko mbele isonge karibu ndio wananchi wasikie maneno, tafadhali please. Na ndio tukasema tutapanga mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya kwa sababu ya kura zenu na maombi yenu na imani yenu na ushirika wenu. Kenya tumefanya mambo mengi. Tumejenga reli kilomita 700. Tumejenga barabara kilomita 10,000. Tumeunganisha stima watu milioni 8.5. Tumejenga TTI 170. Hata soko ya Githurai hapa imekamilika. Ni kweli ama si kweli? Na mimi nasimama hapa mbele yenu kuwaambia watu wa Githurai, watu wa Kiambu na watu wa Nairobi, asanteni sana kwa ushirika wenu, kwa maombi yenu na kwa imani yenu.
Lakini watu wa Githurai, wacha niombe hawa watu wote, hii mabango ni mzuri sana, lakini naomba kwa unyenyekevu, wacha tuweke mabango chini kidogo, tafadhali, tafadhali my friends, tafadhali, tafadhali tuweke mabango chini kidogo. Nyinyi mnajua watu wa Githurai ya kwamba awamu ya serikali yetu inaisha mwezi wa 9, mwezi wa 8. Mimi nauliza nyinyi watu wa Githurai, tunaelewana? Nituraiguithania? Nituraiguithania? Mimi nauliza nyinyi watu wa Githurai, mambo ya tarehe 8, tarehe 9 mwezi wa 8, nyinyi mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Eh? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Githurai mnasemaje? Kiambu mnasemaje? Nairobi mnasemaje? Mimi nataka niulize, inywe andu a Githurai, muri andu a gubangwo? Muri andu a gubangwo? Ati mnasemaje? Ate atia? Ateke? Mumesema hatupangwingwi. Sasa mimi nauliza nyinyi, si mnasikia kuna majamaa kule Nairobi kwa mahoteli na maofisi? Hata jana walikuwa wanatuambia ati wanataka kutupanga na mtu ya kitendawili. Ah, bwana. Mimi nauliza nyinyi watu wa Githurai, nawauliza wale wako Nairobi kwa mahoteli na maofisi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Nani ataamua? Wale wako kwa mahoteli na maofisi ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema? Hebu ni wale wanasema sisi ndio kusema, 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 kusema. Ndugu zangu, watu wa Githurai, haya tumeona hiyo ngoma. Pole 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 pole, sorry. Tumeona hiyo ngoma, hawa warembo tutawashughulikia. Wewe relax. Sawa? Nani mwenye anajua hawa warembo? Hiyo jeshi hiyo. Bas. Bas. Yule ambaye anasimamia hawa jeshi hawa, nitawapatia shilingi 100,000 muendeshe kundi yenu. Sawa? Haya. Mimi nawauliza, mko tayari tutengeneze serikali inayofuata? Githurai mko tayari? Githurai mko tayari? Sasa mimi nataka niwaulize. Mimi nataka niwaulize watu wa Githurai. Siku ile Uhuru Kenyatta, rafiki yangu, alikuwa anatafuta mwanaume wa kusimama na yeye, akitafuta uongozi wa Kenya. Ni kitendawili alisimama na yeye? Ni mtu ya watermelon alisimama na yeye? Nani alisimama na Uhuru Kenyatta mpaka akakuwa rais wa Kenya? Nani alisimama na Uhuru Kenyatta? Nani alisimama na Uhuru Kenyatta? Mimi nauliza nyinyi, ati Uhuru Kenyatta kweli anatuambia sisi watu milioni 8 tulisimama na yeye tukampigia kura mara tatu awe rais wa Kenya? Ati sisi watu milioni 8, ati sisi watu wote hatutoshi, mpaka anaenda kutukoteshea mtu ya kitendawili ati akuja aongoze sisi? Ah, bwana please. Hapana. Hapana. Sio ni madharau makubwa sana? Ama ni aje Githurai? Sio ni madharau makubwa kwa sana? Kwani mimi nauliza nyinyi, kwani mtu ya kitendawili amefika jana? Sisi tunamjua mtu ya kitendawili? Tunamjua ama hatumjui hii? Si tunamjua mtu ya kitendawili? Anaweza kutuongoza kweli? Mtu ya kitendawili si ni ule wa kung'oa reli? Si Si ni ule wa kukataa uchaguzi? Si ni ule wa kujiapisha? Si ni ule wa mawe na tibi na tiala na ria? Ah, bwana, please. Rafiki yetu Uhuru Kenyatta, tafadhali utuheshimu kidogo bwana. Hata sisi tuko na akili, please. Huyo mzee bwana hatoshi. Huyo mzee ni aende nyumbani apumzike. Ama namna gani watu wa Githurai? Tunaelewana? Na jana rais alituambia, my friend the president of Kenya alituambia jana ati ile mambo yote ya handshake, ati ile maneno yote ya BBI haikukuwa na mambo ya kuunganisha Kenya, haikukuwa na maneno eti ya amani katika taifa letu la Kenya, ati ilikuwa ni mpango ya 2022 ati tuletewe mtu ya kitendawili awe kibaraka ati aongoze Kenya kupitia mlango ya nyuma. Nyinyi watu wa Githurai mnakubali hiyo story? Mnakubali tuletewe mtu ya kitendawili ati akuja aongoze sisi? Ah, bwana, hiyo story hakuna. Na mimi nataka niwaambie watu wa Githurai kwa heshima kubwa, kwa heshima kubwa, mimi nataka nimuulize ndugu yangu rais, please my brother President Uhuru Kenyatta, please, sisi ambao leo unatutesa, ambao leo unatuangaisha, mara umetuita tangatanga, mara umetuita takataka, mara umetuita wezi, sisi ndio tulisimama na wewe, tukapiga magoti na wewe. Hata wakati ulikuwa na kesi ya Hague, tulienda kanisani na wewe my friend, na Mungu akatusikia maombi yetu, kesi ya Hague ikapotea. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Namwambia ndugu yangu, please, President wa Kenya Uhuru Kenyatta, sisi ambao unatudharau leo, sisi ndio tulienda Kenya mzima na hawa wananchi na tukakupigia kura ukawa rais wa Kenya. Sisi ambao unatudharau, wale marafiki wako ambao ulikuwa na wao jana, hakuna hata mmoja amekupigia kura siku moja. Tafadhali rais, tunaelewana jameni? Tuko pamoja ama tuko pamoja? Tuko pamoja ama tuko pamoja? Lakini mimi nimesema sisi ni watu tunamjua Mungu, sisi ni watu tunamwabudu Mungu. Mimi namwambia rais, hata kama umetudhulumu, hata kama umetuangaisha, hata kama umetunyang'anya mambo yote, hata kama umetuletea KRA, hata kama umetuletea DCI, hata kama umetesa wafanyabiashara wetu, hata kama umetesa bodaboda, sisi tunakusamehe. Ni kweli ama si kweli? Sisi tunakusamehe na tunakuachia Mungu. Tunaelewana jameni? Neturaiguithania, neturaiguithania, neturaiguithania. Mimi nawauliza kwa unyenyekevu, watu wa Githurai, safari hii hatutaki kupelekwa mahali pa chuki, hatutaki tuletewe ukabila. Tunataka kuunganisha Kenya, twende mbele, na tutamheshimu rais wakati ataenda kustaafu, na ule mzee wa kitendawili tutamumalizia tarehe 9 mwezi wa 8 aende zake Bondo. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Tunaelewana jameni? Na mimi nataka niwaulize ndugu zangu, sisi tuko na ajenda, na mimi nataka niwaambie, tangu tukue na handshake, I want to tell my brother the president of Kenya, tangu kuwe na handshake Kenya hii, mambo yote imeharibika. For the last 4 years, my brother president, ile mpango yetu ya Big Four ilisambaratika, chama yetu ya Jubilee ilisambaratika, serikali yetu ya Jubilee ilipotea rada. Mambo ambayo imeendelea ni kwamba DCI na EACC na KRA Wamemaliza wafanyibiashara wetu, wamemaliza wale wakubwa kama Keroche na wamemaliza wadogo kama hawa watu wa bodaboda. Ile kitu moja tu huyo mtu wa kitendawili amekusaidia ni kusambaratisha marafiki zako na kukopa pesa ambayo imekopwa for the last 4 years, bilioni trilioni 7. 7 trillion shillings have been borrowed in the last 4 years. That is the only thing the kitendawili man has assisted Uhuru Kenyatta to achieve. Na mimi nataka nikuambie tafadhali, mwaka huu tunatengeneza serikali ambayo itajali maslahi ya wananchi wadogo. Tumekubaliana? Tunasikia mzee wa kitendawili atashughulikia maslahi ya wadosi na wale ambao wanamfanyia campaign, na tunamwambia na hawa wananchi wataunda serikali ambayo itajali hata na hawa maslahi yao. Wananchi, mko tayari tutengeneze serikali ya mahasla? Mko tayari? Mko tayari? Tunasema mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tunaweka pesa ya kutosha katika mipango, miradi ambayo italeta ajira kwa Wakenya vijana milioni 4 ambao hawana ajira katika taifa letu la Kenya. Jambo la pili, tunasema kazi ni kazi. Hata bodaboda ni kazi, hata mama mboga ni kazi, hata anayeuza sokoni ni kazi. Na tumesema kila mfanyibiashara tutamwezesha apate pesa ya kuinua biashara yake, asikope tena kwa Fuliza ama kwa Shylock, kwa sababu tunataka kutengeneza Kenya ya usawa. Neguo kana tiguo? Neguo kana tiguo? Sasa haya, tumekubaliana jameni, tumekubaliana. Nethuraiguithania. Neguo, neguo, neguo. Sisi tunamheshimu Rais Uhuru Kenyatta, lakini project yake ya kitendawili tumekataa, tumekataa, tumekataa. Huyo kitendawili no. Ama namna gani? Haya, niko hapa na viongozi wengine. Si mnajua tumetengeneza jeshi ya UDA na ANC na Ford Kenya. Harambee! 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 UDA! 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 Si mnajua tumeungana na Musalia Mudavadi? Tumejua tumeungana na Moses Wetangula. Si munaona Kabogo wako hapa? Si munaona hata Moses Kuria yuko hapa? Mimi nauliza nyinyi wangwana wa Githurai, munakubali jameni tuungane tutengeneze serikali ya Kenya yenye utaunganisha wananchi wote? Hebu nione wala anasema mnakubali tuungane, tuungane, tuungane. Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema Kenya Kwanza. Harambee! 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 Nikisema Kenya Kwanza, tunasema kazi ni kazi. Kenya Kwanza! Kenya Kwanza! Nikisema kazi ni kazi, tuseme pesa mfukoni. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Mimi naona hapo kwa pesa mfukoni sauti yenu inaenda juu. Ama kila mtu anataka kitu kwa mfuko? Vile namna hiyo. Mnataka kusikia Omwami Musalia Mudavadi? Omwami Musalia Mudavadi yuko hapo. Wapi nduru ya Musalia Mudavadi jameni?
Sana. Githurai, leo mumeamua. Asemaye kesho, asemaye kesho. Mimi nina mambo mawili tu. Kwanza, mimi nataka niulize Wakenya hapa, ile mradi ambao unaitwa Azimio, tulipita hapa na wakati huo nikasema kuna patron wa Azimio atajitokeza. Jana simuliona patron wa Azimio Uhuru Kenyatta akijitokeza? Mlimuona? Mimi nauliza, mnataka huo mradi wa Azimio ambao ni wa kuhakikisha wazidi kukua kwa serikali ama waende nyumbani? Waende nyumbani. La kushangaza, ndugu na dada, la kushangaza ni hili. Katika kipindi cha lala salama ya serikali ya Uhuru, amebaki na miezi michache, ati sasa yeye ndio anaahidi watu kazi kwa ile serikali ambayo itakuja. Jameni, mmewahi kuona hayo? A retiring president telling people he shall give them a job in the next government. How possible can that be? Itakuwaje kwamba mtu amejiapisha, mtu kwa mamlaka, anasema baadaye utampatia kazi kwa serikali yake? Uhuru bwana, wacha kutuhadaa. Huo ni uongo, hauwezi. Once somebody else has taken over, you have retired, you cannot control that government. Kama ni Azimio, we are saying no. Sisi tunataka serikali ambayo driver anashika steering sawa sawa, hapana driver ambaye anasinzia. Tunaelewana kabisa? Tunaelewana? Tuko pamoja, tumeshikana. Mumefurahi tuungane na Hustler? Mumekubali tuungane na yeye na Weta na Kabogo na Wamatangi wote? Basi mimi nasema Kenya Kwanza itapata ushindi tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Wagithurai, hamjambo? Hamjambo tena. Tumefika leo hapa kuonana na nyinyi mundu humundu. Mimi nina swali moja au mbili. Swali la kwanza, munataka tujichagulie rais ambaye atamrithi Uhuru au Uhuru atuchagulie? Tujichagulie au Uhuru atuchagulie? Swali la pili, munataka Uhuru aige mfano wa Mzee Kibaki aende nyumbani polepole badala ya kulazimisha Wakenya? Tumeonyesha sasa ya kwamba ile handshake walikuwa nayo haikuwa ya kuleta amani, ilikuwa ya kupanga 2022, na vile walikuwa wanajipanga na sisi tukajipanga. Sasa tutaonana mundu humundu na tutawashinda. Jambo la mwisho ni kuwaomba nyinyi ndugu zetu hapa Githurai ndiyo maamuzi yote inafanywa. Wangapi mnasema mtapigia William Ruto kura? Kama kuna watu wa Ingo, hata Ingo tumeshona, Pwani tumeshona, Mlima tumeshona. Sasa tarehe 9 mwezi wa 8 mupige kura ili Raila ashindwe kujiapisha, ashinde kutafuta handshake, ashinde kuandamana. Sawa sawa.
Aya, wacha nimuite kijana anaitwa Ndindi Nyoro. Githurai woye! Githurai woye! Harambee! Harambee! UDA!
Jeshi ya Githurai na andũ othe a Githurai, githĩ mũtiũĩ gũkũ nĩ base? Nĩ twakena mũno nĩ gũcoka mũciĩ, tondũ Githurai gĩkĩ nĩkĩo kĩhingo kĩa Mount Kenya, na nĩ tugĩte tũrĩ andũ a Mount Kenya kuma kũrĩa Murang'a gũthiĩ kũrĩa Nyĩrĩ, gũthiĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga, gũthiĩ kũrĩa Embu, gũthiĩ Tharaka Nithi, gũthiĩ Meru, kũrĩa Laikipia, kũrĩa Nyandarua, kũrĩa Naikuru, nĩ tugĩte hatupangui ngui, na nĩ tugĩte president witũ mwaka ũyũ mweri 9 wa kanana nĩ William Samoei Ruto. Nitoboe nisitomboe? Nitoboe nisitomboe? Rais wetu Uhuru Kenyatta, tumekuheshimu na tukakuchagua muhula mbili. We have elected you for 2 terms, lakini umekuwa ukifungua mdomo unatukana sisi. Rais wetu, ulisema kule Sagana ati mahasura na ile jeshi walikupigia kura ati sisi ni wakora. Rais wetu, watu wa Mount Kenya sio wakora. Watu wa Mount Kenya sio wakora. Utuheshimu, tulikuchagua. Na rais wetu, serikali yako imeangamiza watu wa Mount Kenya. Umetumia sisi DCI. Mimi ulitumana polisi 200 wanishike. Rais wetu, juzi umeambia serikali yako ianze kuhangaisha vijana wa bodaboda. Mimi kama kijana ambaye ni kiongozi, Mheshimiwa Rais, nakuambia hivi na sio tafadhali, muachane na vijana wa bodaboda. Na nataka nitoe umri hapa saa hii, natoa umri hapa saa hii, sio anatoa amri hapa saa hii, wale vijana wa bodaboda ambao ulisema wachukuliwe 35,000 by next week wote warudishiwe. Uache kunyang'anya vijana. Na rais wetu ya mwisho, tumekuheshimu, lakini usifikirie tunakuogopa, na usifikirie hatujui. Hapa Githurai tunagawa plot after the 30 by 60 hapa hii Githurai. Sio ya kwamba hatujui, wewe uko na shamba kubwa hapa ambaye haukununua. Nitoboe nisitoboe? Nitoboe nisitoboe? Rais wetu, uko na baki wewe mwenyewe yako na familia yako inaitwa NCBA. Hiyo bank ndio mwenye M-Pesa na hiyo inaitwa Fuliza. Kama unapenda sisi, ambia hiyo Fuliza yako waondoe vijana wote wetu katika CRB. Na rais wetu, sisi kama watu wa Mount Kenya Region, ujue leo sisi sio maziwa utununue kama Brookside. Sisi sio maziwa. Sisi sio maziwa. Uanze kutuheshimu, wacha kupeleka sisi kwa hiyo kitendawili. Andũ a Githurai nĩtwaiguithania, ithuĩ nĩtũgũagũaga, ithuĩ nĩtũgũraga guoya, na angĩkorwo nĩ marenda gũtũtica, matige gũtica njeci ya bodaboda, moke mandicanie Ndindi Nyoro. Nitoboe nisitoboe? Mnapeleka vijana pale State House ati wanajifanya wanaiba, ati yote yawezekana. Rais wetu, sio ya kwamba hatuwezi iba. Hata hapa Githurai tunaweza iba, yote yawezekana bila wewe na kibaraka yako. Hiyo ni tinga. Ni heshima tu, ni heshima peke yake inafanya tusiibe. Rais wetu, uheshimu watu wa Mount Kenya, na hiyo kitendawili yako usilete hapa kwetu. Wacha nione kura ya hasura, kura ya hasura, kura ya hasura, kura ya hasura. Ama mnataka tuibe?
Yote yawezekana bila nani? Yote yawezekana bila nani? Yote yawezekana. Yote yawezekana. Yote yawezekana. Yote yawezekana. Yote yawezekana. Kuna wimbo ingine inaitwa yeah? Yote yawezekana bila nani? Rais wetu ni nani? Rais wetu ni nani? Sasa ya mwisho nikimaliza, haha tũrĩ githĩ ti Githurai na nĩ mũĩ Gathara-inĩ nĩ harĩa ndĩmũtiũĩ ũguo. Tũrenda mweri 10 wa kanana haha tũgathiĩ magũrũ tũkaigua atĩrĩrĩ harĩa Gatharani, mimi William Samoei. Haya, haya, wacha tusikie vizuri na muthikĩrĩrie wega ũrĩa tukaigua atĩrĩrĩ, mimi William Samoei Kamau Ruto naapa ya kwamba nitawatumikia Wakenya wote na asoma hasura wa Githurai kama rais wa tano wa Kenya.
Aya, niko hapa na huyu kijana anaitwa Kimani Ichung'wah.
Hamko mumeamua, hamjaamua? Mumeamua. Rais wa tano wa Kenya ni nani? Ateo Oreko Oyo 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 Neo nimwetekelete. Mimi langu ni moja tu. Nimesikia jana, ati lini? Jana Rais Uhuru Kenyatta akituambia ati ako na pesa ya kuwapea mchague huyo mtu wa kitendawili. Nyinyi mtanunuliwa kama mahindi. Nimewakoko. Mimi nataka nimwambie Rais Uhuru Kenyatta kwa heshima, ni kweli wewe rais uko na pesa mingi, na uko na pesa mingi sababu mumefanya Wakenya kuwa maskini fukara, wewe na familia yako. Kweli si kweli? Na ni kweli pia rais uko na pesa mingi, lakini wacha nikupashe habari kidogo. Nimpashe nisimpashe? Nimpashe nisimpashe? Wacha zile pesa uko nazo hapa Kenya, zile ulituambia ya Pandora Papers mumeweka huko nje, hata hizo enda uchukue ulete hapa tuzikule tautau. Ate togocire atia? Togocire atia? Tautau mara ya mbeca nĩ tũkũrĩa cia mũkare irĩagwo na kĩ? Cia mũkare irĩagwo na kĩ? Arĩũka gũtwĩra thengio nĩ kũmũhe kura. Rĩu kahinda gaka nĩko tũkũrĩa ciake nĩguo na iria matũhinyĩrĩirie zile wamechukua pesa zetu na hiyo fuliza yao. Hii ndio safari yetu kuzikula. Wakileta tunakula, tunameza, kura tunapea William Samoei. Hauna hatari, hauna hatari. Asanteni, Mungu awabariki.
Harambee! Harambee! Leo tumekuja kupatiana warning. Tunataka kuambia Uhuru Kenyatta, umekubali kuwa campaign manager wa Azimio. Tunakuambia penalty haifungwi na kichwa. Karibu kiwanjani sasa tupambane. Uhuru Kenyatta, ukitujibu tutakujibu. Ukienda juu tunaenda na wewe juu. Ukirudi chini tunarudi na wewe chini. Tunataka tukuambie hivi. Kwanza wacha nimuulize na murenda njarie Gĩkũyũ twarie ruoya mũciĩ ndĩroria atĩrĩrĩ Agĩkũyũ Uhuru Kenyatta, Wakikuyu wamekufanya nini? Unawatesa kila siku. Umefunga biashara ya Keroshe, ucio nĩ Mũgĩkũyũ kana ti Mũgĩkũyũ? Nĩ Mũgĩkũyũ kana ti Mũgĩkũyũ? Umefunga biashara ya Humphrey Kariuki, nĩ Mũgĩkũyũ kana ti Mũgĩkũyũ? Nĩ Mũgĩkũyũ kana ti Mũgĩkũyũ? Umefunga biashara ya watu wa Nyamakima, nĩ Agĩkũyũ kana ti Agĩkũyũ? Umekuja umemaliza watu ya bodaboda. Huyu mtu anataka nini na sisi watu wa mlima? Hiyo ndio tunamuuliza, nitoboe ama nisitoboe? Nitoboe ama nisitoboe? Uhuru Muigai Kenyatta, umefanya Kenya mali yako. Safari hii hizo benki zako ambazo zimemaliza Wakenya, hiyo maziwa unanunua shilingi 20 alafu unachemsha unatuuzia 120. Safari hii hatutakubali project yako ili mufiche pesa. Unajua ni kwa nini anachagua project? Mnajua ni kwa nini anachagua project? Anachagua project kwa sababu yeye na wengine wameiba hii Kenya, wamemaliza hii Kenya. Sasa wanataka kuendeleza dynasty, walinde pesa yao na sio wa Kenya. Nyinyi mtakubali hiyo mambo? Mtakubali hiyo mambo? Uhuru Kenyatta, kitu ya kwanza wa Kenya wanataka kusikia ni chakula kwa tumbo yao. Bei ya chakula imepanda, sukari imepanda, unga imepanda, maziwa imepanda, gesi imepanda, vijana hawana kazi. Kahinda gako menana nĩ gakinya. Tomenane, tomenane. Ũmũthĩ ndaiga kĩrĩa ũraheaga, kũmenana gwitũ gũtingĩtũma pepepepe harusi yake ate mahana Judasi makunyanĩire Jesu makĩmwendia thendi pere pepepe.
Kabla ya Mheshimiwa Kabogo, ngoja ngoja, wacha nipatie huyu Mheshimiwa Matangi. Huyu Mheshimiwa Matangi amejiunga leo na Hustler Nation, mkaribishe.
Aya, Githurai! Wana Githurai, hamjambo? Hamjambo tena? Bwana Yesu asifiwe. UDA, UDA. Sasa nyinyi mumeona mahali mimi niko? Mumeniona? Niko nyumbani ama siko nyumbani? Unajua mimi nimewaambia watu leo wasidhanie mimi nimepotea njia nikiwa hapa, na wasifikirie ya kwamba mimi nilitafuta basi nikapata imejaa nikaingia nijaze. Mimi niko hapa kwa vile sasa wakati huu ni wakati wa wale watu ambao walianzisha kazi mwaka wa 2013 pamoja na William Samoei Ruto ya kukomboa Wakenya, ya kuhakikisha kwamba tuko na usawa wa Kenya, ya kuhakikisha kwamba haki inatendeka, na ndio nikasema wacha nirudi nyumbani. Alafu niwaambie wana Githurai, niwaambie wana Githurai, sasa niwaambie wana Githurai, tusikilizane, tusikilizane wana Githurai, ya kwamba siku ya leo ni leo. Mimi ndio nilibaki nyuma kule nikifunga nyumba, na sasa nimekuja, na vile nimefika nitawaambia ya mwisho ya kwamba watu wamekuwa wakiongea mengi wakifikiria ya kwamba hiki chama cha UDA sio chama cha sera. Hichi ni chama cha sera, mipango mizuri na mikakati ya kutoa Wakenya kwenye kazi mgumu ambayo wamewekwa na zile serikali zimekuwa. Na mimi nasema hivi ya mwisho, wana Githurai, mimi niwaambie tumekuwa na nyinyi muda mrefu. Ikifika sasa wakati wa 2022 mwezi wa 8, Tunampigia kura ya rais, tunampigia nani? Asemeni vizuri, tunampigia nani kura ya rais? William Samoei Ruto. Tuko pamoja. Sasa na mimi niwaambie, mimi Kimani Wamatangi ambaye ni mtumishi wenu, nitatafuta kiti ya gavana wa Kiambu. Turekebishe hii Kiambu yetu, tukue mbele kama kaunti zingine, na tuhakikishe ya kwamba kaunti ya Kiambu imebadilika. Haya basi, Mungu ajalie, tuko hapo, tuko hapo, tuko hapo, ni hapo tuko, tuko hapo, tuko hapo, tuko hapo. Sasa ni hapo, kazi inaanza siku ya leo, tunaanza leo. Asante.
Mheshimiwa Kabogo ambaye pia ameungana na jeshi yetu siku ya leo. Wapi makofi ya ndugu yetu Mheshimiwa Kabogo jameni?
Mjenge mai.
Harambee! Harambee! Tujibebe tuende na UDA, kazi ni kazi. Wera ni wera. Ate moiga atia? Niĩ mũranyendera atia? Ate atia? Ate kaba kabo? Maya Ngai. Nĩndamarutĩra ngũbia. Unajua Mheshimiwa Naibu wa Rais, kuna watu wanatuambia ati hapa mlimani hakuna viongozi, ati viongozi waletwe kutoka mahali ingine. Mimi nataka nitangaze hapa na tutafanya kura ya maoni. Wangapi wanasema mimi natosha kuongoza mlima? Tutafanya ile ya bunge, tutafanya ile ya bunge. As many of the opinions say aye. Contrary opinions say no. Sasa mimi ujumbe nitatuma kwa rafiki yangu Uhuru. Uhuru is my friend. I never deny my friends. Hapa umeanguka mtihani. Hapa umeanguka. Unajua katiba imeandikwa kila mwaka 5 Tuesday ya pili kutakuwa na uchaguzi wa Kenya, wachaguane. Wa Kenya. Tunaelewana? Hapana ati yeye atuchagulie, hapana. Ona maitũ nĩ aciarĩte, o ũrĩa aciarĩtwo, ũguo nĩguo nani aciarĩtwo. Mimi nimezaliwa vile mamake amemzaa, na mimi niko na mama Wanjiru, na mimi ni Mkikuyu kuzaliwa, lakini ni Mkenya. Tuamue, tuamue. Kama unataka kujua kura yangu ya president inaenda wapi, Mheshimiwa, tafadhali chukua mkono William Ruto. Si mlinipa ruhusa? Mlinipa ruhusa nikatafute. Nimetafuta, sijatafuta. Tumepata, hatujapata. Rais wangapi? Na mimi nilimwambia miaka 4 imepita. Wewe Hero, rafiki yangu, hii kiti utafute kwa bidii, usingoje ati tulikwambia. Na akaniambia anajua kupenya kutafuta. Anajua hajui. Anajua hajui. Anajua hajui. Sasa na yeye tumwambie, kwa sababu ataingia. Akiingia asitupange, hatupangwingwi, atuweke vizuri, atuweke vizuri, au sio? Hatungependa arudie vile amefanyiwa. Wamemfanya vibaya bwana. Hata mimi nimeudhika. Acha, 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 acha. Ngai amweke wega andũ aitũ, asanteni sana.
Chango Wainaina.
Haya, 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 haya. Githurai mpo. Githurai mpo. Mũrĩ ega Githurai. Mwathani agocwo.
Ngai nĩ mwega mwena ũcio. Njĩkai ũguo na guoko. Very good. Leo tumeshinda pale Thika na Thika iko UDA. Tukaenda Juja, Juja iko UDA. Githurai iko wapi? Wacha nisikie. Hapo nione kwa mkono, Githurai iko wapi? Haya, sasa sikiza hapa. Haya. Hapa tuko na mzee anaitwa William Kabogo. Mimi nataka kumuuliza kwa heshima na awapate leader asikie. Huyu mzee umtafutie pale juu. Umtafutie pale juu kidogo. Huyu atuachie maneno ya gavana. Hiyo iko chini sana. Tuachie hapa na Wamatangi hapa, tung'ang'ane. Na wananchi wa Githurai wamepitisha hiyo. Kwa hivyo sasa utuachie hiyo. Hiyo ingine ni hivi. Wainaina Wanjangũ anasimama kiti ya gavana ya Kiambu County na anataka kugeuza Kiambu ikuwe wilaya dogo akiwa gavana wa nne wa Kiambu. Alafu mwezi tunaenda kuna mchujo. Huo mchujo nawauliza, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Pale kwa mchujo nawauliza, tafadhali mtokee wote mchague Wainaina Wanjangũ akuwe the fourth governor, naye William Ruto akuwe the fifth president of Kenya. UDA! UDA! Asanteni sana na Mungu ambariki.
Aya, tuko hapa na Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki.
Acha nione kura ya William Ruto hapa. Mimi sina mambo mengi, mambo yangu ni machache. Kwanza kabisa, jana rais wetu ambaye ni kiongozi wetu wa zamani wa Jubilee ameingia chama cha ODM. Je, mtafuata Uhuru kwa ODM? Mtafuta kwa ODM?
Haya, Githurai hamjambo? Githurai mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Nĩmũkenete? Nĩmũkũbangwo? Nataka kuambia watu wa Githurai, wakati Uhuru atapatia ile njora kwa Ruto, pahali ya kwanza kusimama itakuwa Githurai, si sawa sawa? Halafu aende Ruiru, halafu aende Kimbo, Kenyatta Road ndio huyo, Ishauri kuu, Ishauri kuu, sawa sawa. Atumwire atiriri, o toguo Kabogo amwĩra rĩ, ona ithuĩ twarĩ aciare, ti kũmĩo twamĩirwo, noguo atĩ akorwo nowe waciarirwo, ithuĩ tũtiganĩte, tũtiganĩte, niĩ ndiganĩte, Kabogo ndaiganĩte, no angĩtũtongoria ĩyo ngui ngũrũ watũrehera rĩ, nĩtwamĩraga. Na githĩ ndatwĩrire Raila nĩ mũgũrũki? Raila atwĩrire Raila nĩ mũgũrũki. Raila athire thibitarĩ ĩrĩkũ agĩthondekwo nĩgetha ahone? Nĩmwetĩkĩra? Nĩtwarega Uhuru athiĩ Gĩthumo atũtige na Ruto? Nyonia guoko. Rĩngĩ na kuga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa kuona kwa Ngai rĩ, na kura cianyu rĩ, nĩ niĩ ngũtuĩka gavana wanyu. Naomba kura yenu ya gavana wa Kiambu County. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Geithia rĩera-inĩ na niĩ nyuruke ndĩ mũkenu. Haleluya. Yangu ni mambo mawili peke yake na ni machache. Jambo la kwanza, nawaomba saa hii the battle lines have been drawn. Hakuna kurudi nyuma, gũtirĩ kũgũagũa, ni UDA kuanzia juu mpaka chini. Chama ni UDA. Chama ni UDA. Wangapi wanasema UDA? Tumekubaliana hapo. Jambo la pili, wale wote wako na kura za Nairobi, najiombea kura ya gavana wa Nairobi. Wangapi wanasema ndio mama, kura za Nairobi? Asanteni sana, nione kura ya Ruto. Nawapenda, Yesu ni Bwana.
Githurai nĩ inyuĩ mumĩrĩte ũguo nĩ kwenda njamba ĩno ĩno ĩtagwo Ruto, ĩno yendagia ngũkũ, nĩ ĩno nĩyo mũrenda? Nĩ aigana marauga nĩ William Samoei Ruto? Asanteni sana. Sisi tukataka kusema tupatiwe uhuru, tuchague rais ambaye tunapenda. Pale jana rais walikuwa na mkutano na Kalonzo na Raila, wakasema ya kwamba wanataka Kenya wale watu watatawala ni familia tatu peke yake, familia ya Kenyatta, ya Jaramogi na ya Moi, na hakuna mtu mwingine. Na sisi tunaambia rais, wenye kura ni hawa, hawa ndio wataamua, na ndio wataamua ni nani atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Ni nyinyi mtaamua, wana Uhuru, ni nyinyi mtaamua. Nĩ aigana marauga nĩ William Samoei Ruto? Harambee! Harambee! UDA! Asante.
Haya, niko na ndugu yetu anaitwa Sakaja, ako hapo.
Watu wa Githurai, muriega, muriega rĩngĩ, Mwathani agocwo, nyonai na moko twĩ hamwe. Your Excellency, hapa Githurai ni mpaka ya Nairobi na Kiambu, si ni kweli? Hapa kuna watu wa Kiambu na kuna watu wa Nairobi. Ndamucokera ngatho kwa sababu nyinyi ndio mlinifikisha pali niko. Asanteni sana kama seneta wenu. Jambo la pili, Your Excellency, wakati watu wamezingatia mambo ya BBI na mambo ya handshake, mwananchi wa kawaida na mavijana wameumia. Mavijana wameumia na wako na njaa. Bei ya bidhaa zimeenda juu. Mafuta imetoka 250 ni 400. Mahindi imetoka imeenda 120. Mkate imeenda 65. Jameni, tupunguze bei ya bidhaa ya kawaida ili mwananchi wa kawaida, kwa sababu hata wiki ijayo tunajua kuna mpango ya kupandisha tena bei ya vitu. Rais wetu Uhuru Kenyatta, onea mwananchi wa kawaida huruma, si ni kweli? Tuko pamoja. Mumeona vile tumuunganisha Musalia Mudavadi na Ruto, hiyo ni sawa? Wangapi mnakubalia Kenya Kwanza? Haya, jambo la mwisho, si mnajua mimi mliniita super senator? Sema super senator. Tunabadilisha inakuwa super governor, si ni kweli? Tuone wale wanakubalia super governor wa Nairobi County, ndio itakuja Kenya Kwanza, tufanye kazi pamoja. Your Excellency, ningependa uangalie huyu msichana mdogo huyu. This young girl, Your Excellency, is a very smart girl. Ameniongelesha kizungu mzuri sana. She has had a fees problem na ako form 2 kwa sababu ya hii uchumi kufinywa, mimi nimemuadopt, anaitwa Leons Wanjiru, mimi namlipia fees mpaka form 4 na mpaka amalize, mpaka wakati atamaliza. Sawa sawa. Asante, Your Excellency.
Ni siku ya maana sana katika Kiambu. Sisi wote tuko na Kabogo sasa. Nĩtũkuonana
Anjĩtire wa Kahare, rĩu nĩkuonana na wa Kahare rĩngĩ. Nĩtwaiguithania? Ndĩtiarĩ nĩtũkuonana. Mwathani amũteithie na twĩ hamwe na inyuĩ. Thank you so much.
Githurai! Githurai! Huyu ni mwingine Isaac Maigua Mwaura, kijana mtetezi Muthongo, Muthongo. Na sisi tunasema hivi kwamba raundi hii ni kijana Mwaura ambaye anasimama na William Ruto ambaye atakuja kuwa mbunge wa Ruiru constituency. Githurai! Githurai! Ruto, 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 Ruto. Haya, mimi ndio nilianzisha chama cha UDA hapa na nilifanyiwa mambo mengi mabaya, nikafukuzwa mpaka kule Senate, nikanyang'anywa kazi, lakini mimi si kurudi nyuma. Mimi nataka kumwambia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, kwa uwezo wa Mungu bado niko bunge na mimi nakusamehe sana. Kwa hivyo watu wa Ruiru nasema asante na Mungu awabariki. UDA! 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 Mungu awabariki sana.
UDA! UDA! Jina yangu naitwa Kamanda Mwafrika na mimi nasimama kiti ya bunge Roysambu. Yangu ni mawili peke yake, ya kwamba nataka kumwambia President Uhuru, hata wakati wa mwanaume kutafutiwa bibi ulikwisha, hata wakati wa mwanaume kutafutiwa bibi na wazazi wake ulikwisha. Mwezi ya Septemba, mwezi ya 9, tutakuwa tunasema huu ni watu wa kujichagulia. Asanteni sana, asanteni.
Wana Githurai! Wana Githurai! Wana Githurai! Niwafundishe wimbo, niwafundishe wimbo. Maraigua, mũraigua, mũraigua ũru nĩkĩ? Mũkaigua ũru tũgĩthura Ruto, kaĩ twathura Ruto tuoraga mũndũ, mũkaigua ũguo mũrai. Ah, wana Githurai, wana Ruiru hai! Mama is back! Mama is back! Esther Nyambura wa Gathogo ama Mathe, sawa sawa. UDA! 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 Tutasimama na William Samoei Ruto. Tutasimama na William Samoei Ruto. Tutasimama na Madam Esther Nyambura wa Gathogo MP Ruiru constituency. Asanteni sana.
Haya, Githurai oye! Githurai oye! Mimi sina mengi, ni kuwaomba musupport William Samoei Ruto, si ni ukweli? Tuliona rais wetu jana alienda ODM. Nyinyi mulienda na yeye ODM ama tumebaki na William? Mulibaki na William? Nionyeshe kwa mikono wale wamebaki na William. Haya.
Githurai! Mwaki oya! Mama na kazi! Raundi hatupangwingwi! Tumeamua! Githurai oya! Ruto oya! Ruto oya! Kazi ni kazi! Mama na pesa! Tunachafua kuchafua! Raundi watatutambua! Hatupangwingwi!
Githurai Mbugua, Kiod na His Excellency, tunasema hatupangwingwi. Mwenye anataka kupanga watu akapange bibi yake.
Watu wa Githurai, jeshi, mimi ni mmoja wenyu hapa Githurai, naitwa Emma Wangare Mama Mwiko, na naomba kiti ya Women Rep. Mtanishikilia? Ambia jirani yako Mama Mwiko, very very Mama Mwiko. Nawapenda sana mwa.
Mũrĩega, ũhotani ũyũ nĩ witũ, nĩ tũhotetwo maita, no rita rĩrĩ tũtigwĩka atĩa? Hustler Nation oye! Nĩ mwĩharĩirie gũthura Ruto? Nĩ mwĩharĩirie kũmũikia ndani ndani ndani? Na niĩ nĩ ndamuoya kura cianyu ciothe cia women rep, na ndĩmwĩra ndĩ wa Kiambu, na nĩ ndĩharĩirie kũmũhe kĩande gĩakwa nĩgetha mũrĩragĩre. Ngai wa muoyo aromũrathima. Thank you.
Wamuratha, Wamuratha, Ruto, Ruto, niĩ njĩtagwo Ann Wamuratha na ninaomba kiti ya Woman Rep Kiambu County 2022. Tuanze kazi yetu kutoka bottom kwenda juu. Mnaniahidi kura zenu, mavijana tuko pamoja. Nĩtũriugaga maitũ ndikamwĩta rĩtwa, ndĩmwĩtaga kĩoni wanyoneire. Ngai wakwa wakaigana 2022 kura nĩ kũrĩ Ann Wamuratha. Thank you.